Let's now have a look at the bizarre, and it occurred this morning, the story that we're reading in Ahero Kochogo village in Kisumu County. And this is what happened. A vehicle ferrying the body of a deceased person was involved in not one, but two accidents. Now, this, of course, led family members to see it as an indication of the deceased's refusal to be transported home for burial. Some of the mourners even suggested that the deceased was refusing to go home, probably because he was ashamed of the things that he had not done at home when he was still alive. Wilkis Tanyabwa has the details to this very bizarre story.
The body of the deceased, George Mbaye, had been removed from the Kenyatta National Hospital mortuary and was headed to his rural home in Butere, Kakamega County, where he was to be laid to rest. But the family's carefully laid plans were scattered when the vehicle ferrying the coffin was involved in not one but two road accidents. The second requiring family members to alight while local mechanics tinkered with the vehicle.
Tulitoka tu Nairobi vizuri, kufika hapa Kericho tulistukia mara moja gari ime lose control na tukaingia. Kulikuwa na kokoto yenye ilikuwa imemwagwa hapo hivi, gari ikaingia hapo na sanduku ikatoka juu na ikainama. Sanduku ilitoka juu ikainama. Sasa hiyo ajali ya kwanza ikaenda hivyo. Sasa tena driver akakuja. Sasa tulikuwa tunakuja tu pole pole. Sasa kufika hapa tena driver aka lose control tena. Ndio sasa hiyo nini yake, hiyo body yote ikatoka ikaanguka kando, naye sisi tukaingia pale ndani.
Family members took the accidents as a sign that the deceased had refused to go home. They claimed the deceased had been sending mixed signals even before the day of the journey.
Wakati tulikuwa natoka Nairobi asubuhi, kijana akaniambia, "Mama, mimi nimeota usiku baba akiongea na mimi alikuwa ananiambia ati safari mnaenda, mnaenda lakini si mzuri." Ameniletea ndoto hivyo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi nimewambia hivyo juu ameniletea ndoto.
Pande yetu Kijaluoni, mtu anaweza kataa ama waelewa neno mingine, bali ilete shida kama hizi. Hataki kuambatana na huyo wakisafiri, ama labda hataki kuenda nyumbani tu kabisa kabisa, ama labda amehuzunika design nyingine, alikosewa nyumbani, aliepa akasema hata rudi nyumbani tena, na wanalazimishwa kurejeshwa nyumbani.
As mechanics tried to coax the vehicle back to life, the dead's relatives nursed their injuries and carefully guarded the coffin against further misadventures. The family later told KTN that another vehicle arrived to complete the journey and apparently no more drama was witnessed. Wilkis Nyabwa, KTN,